Kitabu kile cha Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anasema watu wangu sio kwamba wanajiangamiza wenyewe, wanaangamizwa kwa sababu tu wamekosa maarifa. Lakini pia kwenye Wagalatia 3 ukianzia mstari wa 3, ukianzia mstari wa kwanza hadi ule wa 3 anasema enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu na kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, nataka kukamilishwa sasa katika mwili. Huu ni Paulo anawaambia Wagalatia, mbona mmeanza na Roho, sasa mwataka mmalize na mambo ya mwilini? Hebu tuelewe tu. Katika hii video ambayo nimezungumza hapa, nimesema unabii unaendelea kutimia. Katika hii video sijatoa unabii. Nimezungumza kitu ambacho nilikizungumza takriban miaka miwili iliyopita, mwaka mmoja na miezi 10 iliyopita. Sasa hebu niangalie hizi comment ambazo watu wameandika hapa, alafu uone kwamba shida moja ambayo tunao Watanzania, tunakurupuka. Tunakurupuka. Na huu kurupukaji unaletwa na uvivu wa kutokufuatilia. Ukiwa mvivu wa akili wa kutokufuatilia mambo, utajikuta tu jambo linatokea linakugusa, alafu unakurupuka tu. Sasa hebu tuangalie hizi comment ambazo watu wameandika. Kuna huyu kabisa wa hapa chini kabisa, huyu anasema muongo. Huyu ni sawa hata akisema kwa sababu huyu tayari yeye ameongelea chuki. Mwingine anasema umepokea bahasha. Ni sawa sawa pia kujielezea. Mwingine amesema umeanza kubadilika. Huyu anaitwa Edwin. Sasa huyu yeye hajafuatilia. Mwingine anasema wewe umeanza kukuepuka, yani unatoa unabii kwa kuangalia upepo unakoelekea, utakuwa mjinga sana. Huu sio unabii. Sio unabii. That's why anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hapa sijatoa unabii. Haya. Huyu naye anasema imeshakuwa shida, unabii umebadilika kwa U-turn. Umeona sasa huyu hapa. Huu sio unabii. Yaani Watanzania wenzangu, yani sijui imekuwaje. Mungu awasaidie tu. Haya, unachanganya unabii sio siasa, unabii hautetewi. Jamani, huu sio unabii. Hii sio prophecy hii. Huu sio unabii. Tunakuwaje wajinga kiasi hichi? Huu hapa sikuzungumzia kwamba ndio nimetoa unabii. Nimezungumza kitu ambacho nimekitoa miaka iliyopita huko. Haya, mwingine akasema hatukuamini tena na unabii wako kigeugeu. Usiniamini mimi, muamini Mungu. Na mwanadamu hana sifa ya kuaminiwa. Yaani kabisa mkae mkijua mwanadamu hana sifa ya kuaminiwa. Yanayoaminiwa ni mambo ya mwanadamu, mambo yake anayoyafanya. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani sio kuwa na uhakika na mtu. Mambo anayoyafanya. Haya, ndio wote hawa sasa hakuangalia. Haya, mwingine anasema bendera imeanza kufuata upepo. Sasa hebu ona, ndio huu, lakini huu jamaa ni kama ana exist katika nafasi mbili tofauti, doing exactly the opposite to each other, system mpaka church. Haya, umeona watu hawafuatilii. Sasa mimi nataka nikuonyeshe video ambayo nilizungumza ilikuwa ni lini, alafu usikilize kitu ambacho nilikizungumza. Kuna playlist ambayo nilitengeneza hapa, ngoja niangalie. Haya, video yenyewe ni hii hapa, hii video hapa, hii hatua za maisha ya mwanadamu. Iko wapi ile video tena? No, sio hii. Sio hii. Video yenyewe sio hii. Video iko wapi ile video tena? Iko wapi? Video iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Unasema Ngoja nikutafutie hapa uweze kuiona. Unabii na ishara, nabii na jumbe za wasanii duniani, unabii na jumbe za wasanii, unabii na jumbe za siasa. Hii ziko hapa. Haya, huo ujumbe huu hapa. Yes, huu hapa, huu hapa huu. Ufasiri wa ndoto, unabii CCM na Chadema kushinda na kushindwa. Tufungue hapa kwanza.
Iko hivi.
Sasa huu unabii ona, tarehe ngapi? Utaona kabisa hapa ni tarehe 6 Januari 2023 na leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2000 na ngapi? 24. Takribani mwaka mmoja kama na miezi kama 10 hivi imeshapita, ni almost kama miaka miwili iliyopita ndio nimetoa huu ujumbe. Walioangalia ni watu 125. Sasa kama hujaangalia huku, huwezi ukaenda kule ukaanza kucomment utumbo. Sasa ona hapa, nimeandika hapa ni unabii CCM, unabii CCM na Chadema kushinda na kushindwa, hali ya Tanzania itakuwaje? Sasa hebu naomba tu usikilize hii video kuanzia pale ambapo nimezungumza kuhusu habari ya ndoto na tafsiri yake, alafu nitarudi hapa niongee tena. Hebu tu uweze kutazama tena. Nafikiri ngoja kabisa nikusetie internal audio ili sauti zisiingie kabisa, nikuwekee internal audio. Okay, naona imekataa, lakini tutajitahidi hapa ili usikie tu vizuri. Sasa naomba usikilize kwa makini zaidi, maana siri ya kuelewa ni kusikiliza kwa umakini. Sikiliza kwa makini, alafu na kitu hapa utaweza kuelewa. Sikiliza.
Nimeota nilikuwa maeneo ya, kwa wale ambao tuko hapa Arusha au mnaofahamu hapa Arusha, kuna eneo la kule relini kule kwenye kituo cha treni cha pale. Kwa nikaona natokea upande huu wa Eso, upande wa Eso kuelekea upande ule wa reli kuelekea kule upande wa daraja mbili kule au Karimechedi kule. Kwa wale ambao mnaishi Arusha mtakuwa mnaelewa, au wale ambao mmefika Arusha mtakuwa mnaelewa. Kwa hiyo wakati natembea kufuata zile reli, basi mbeleni nikaona kuna uwanja mkubwa sana ule wa mpira. Nafikiri pale relini palikuwa na uwanja wa mpira pale. Ule uwanja ambao mara nyingi Mwakasege huwa anatumia kufanya semina zake pale. Lakini pale pakawa pametengenezwa jukwaa. Pana jukwaa, alafu palikuwa na mchezo wa mieleka. Kwa hiyo na watu wengi wakawa wamejaa pale. Na wale watu walikuwa wamevaa jezi au zile uniform za michezo. Uniform ya kwanza ya watu wa kwanza wale, kuna hawa ambao wamevaa uniform au jezi ya rangi ya mistari mistari ya blue na nyeupe, kwa maana ile jezi ya Argentina, kama unafahamu ile jezi ya Argentina, walikuwa wamevaa vile vile jezi ile ile. Alafu timu ile ya pili walikuwa wamevaa jezi ya kijani. Kwa hiyo wa kwanza amevaa jezi ya blue pamoja na nyeupe, na wa pili ni jezi ya kijani. Na hata wale mashabiki wake pia na wenyewe pia wamegawanyika. Kuna waliovaa jezi ya rangi ya kijani full kuanzia t-shirt mpaka kaptura, na wale wengine ni hivyo hivyo. Yaani jinsi Argentina ile jezi yao ya mpira na wenyewe ni hivyo hivyo. Lakini hizi timu zote mbili zina uzungu ndani yao. Yaani ndani yao wale ni wazungu, si wa Afrika. Kwa hiyo wakawa wanacheza ule mchezo wa mieleka. Na mimi nikaingia pale nikiwa sijavaa jezi yoyote. Nikawa naangalia ule mchezo jinsi unavyochezwa. Basi nikaona yule aliyovaa jezi ya kijani anapigwa sana. Yaani anapigwa vibaya mno, anapigwa sana. Anaangushwa chini, lakini zikihesabiwa anaamka. Nafikiri mnafahamu taratibu zile za mieleka. Mtu akishaangushwa chini wanapiga mara tatu. 1, 2, 3. Ile ya tatu ikifika manake yule alimkabia pale chini ndio ameshinda. Kwa hiyo nikaona yule aliyovaa ile jezi ya kijani anapigwa sana. Yaani anapigwa vibaya mno sana. Lakini na yeye pia alibahatika kumpiga pigo moja yule ambaye amevaa jezi ile ya Argentina. Pigo moja. Na yule wa Argentina tena akaamka mara ya pili, akampiga sana yule ambaye amevaa jezi ile ya kijani.
Usikie vizuri hapa.
Sasa kitu ambacho pale kilitokea sasa, yule baada ya kuona kwamba yeye ana nguvu nyingi sana, yule aliyovaa jezi ile Argentina, basi akaamua kumpiga na refa.
Lakini pia refa mwenyewe naye pia amevaa jezi ya kijani.
Mhm. Ndio.
Yaani yule refa ambaye naye huwa anachezesha naye pia amevaa jezi ile jezi ya kijani.
Mm.
Kwa hiyo akaamka naye yule ambaye amevaa jezi ya Argentina akampiga yule ambaye wa kijani na akawa amezidiwa, yuko chini. Alipoamka akampiga yule wa kijani na refa wake wote akawachanganya, akawapiga wote wakaenda chini. Refa akakasirika, akaamka refa akamshika yule mtu ambaye amevaa jezi ile ya Argentina akampiga sana. Alipompiga akamwangusha chini, alafu akamwita yule mchezaji ambaye amevaa jezi ya kijani akamwambia maliza mchezo. Basi yule ndugu akamkaba yule mtu wa pale, yule wa Argentina, na baada ya hapo refa akapiga mara tatu, ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, kijani wakawa wameshinda. Baada ya ushindi ule, vurugu zikaanza sasa. Vurugu zikaanza kana kwamba kuna dhuluma imefanyika. Vurugu ile ilivyoanza, tukaanza kukimbia. Ghafla nikaona jeshi la wananchi la Tanzania, JW hawa wakiwa wamevaa combat, wakaanza kutuliza ile vurugu sasa. Wakaanza kupiga watu na nini ili kuondoa ile vurugu. Basi baada hapo nikaona watu wamekimbilia kwenye mashamba. Kwenye mashamba. Na hayo mashamba ukweli yalikuwa yamestawi. Hayo mashamba watu wamepanda kunde, maharage, wengine mahindi, wengine yani wamepanda vitu ambavyo vinastawi. Watu wakaingia kwenye mashamba kwa sababu zile vurugu, wakaharibu haribu kila kitu kule. Basi baada ya hapo nikashtukia. Sasa njoo tutafsiri hii ndoto nikuonyeshe kitu. Ukitafsiri hii ndoto, kwa hiyo ukitafsiri hii ndoto kuna maana ambayo unaipata. Sasa hebu tuanze kutafsiri. Tafsiri ya kwanza, upo kwenye reli. Kwenye reli. Mimi nipo kwenye ile reli natembea kuelekea huko mjini, huko maeneo ya daraja mbili. Reli maana yake ni nini kibibilia? Kibibilia reli maana yake ni mpango. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo anasema hivi, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Kwa hiyo reli ni njia ya treni. Na njia maana yake nini? Njia maana yake ni mpango. Anasema mna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndio litakalosimama, kwenye Methali pale. Maana yake anaposema shauri la Bwana, maana yake shauri ni mpango wa Mungu mwanadamu. Kwa hiyo tukisema kuhusu habari ya reli, reli ni mpango wa nani? Tuendelee. Kwa hiyo reli maana yake ni njia. Njia maana yake ni mpango. Mpango au kusudi au shauri la nani? Tunaendelea mbele sasa pale. Kwa hiyo ule uwanja, maana uwanja pana jukwaa. Jukwaa ni eneo gani? Jukwaa ni eneo la maonyesho, watu ambako wanakwenda kwa ajili ya kusikiliza pale jukwani, nini pale jukwani kinaongelewa au nini kinafanyika. Kwa hiyo ni eneo la maonyesho, ni eneo la maonyesho. Ukija kuangalia hao ambao ni opponent, hao ambao ndio wanahusika na huo mchezo. Mchezo wenyewe ni aina gani? Ni mchezo ule wa mieleka. Kwa hiyo ni mapambano. Kwa hiyo ni issue au ni kitu, ni shauri ambalo linahusu mapambano. Kwa hiyo ile reli ukichanganya na mchezo unapata nini? Ni shauri la mapambano, mpango uliopangwa kwa ajili ya kupambana. Hiyo ndio maana ya hiyo sehemu ndogo. Ukija kutafsiri mavazi ambayo wamevaa, jezi, ukienda kule kwenye kipindi cha Elia, wakati Elia anapaa anaondoka, alimwachia Elisha vazi. Maana yake vazi ni nguvu, vazi linawakilisha upako au linawakilisha tabia au mwenendo wa mtu au wa kitu au wa nchi au wa taasisi au wa chama. Kwa hiyo ukiona vazi, maana yake ni nguvu au ni upako ambao uko ndani ya mtu au ndani ya kitu au ndani ya taifa au ndani ya chama au taasisi yoyote ile. Kwa hiyo pale kuna mavazi ya aina mbili. Hawa wamevaa vazi la kijani na hawa wamevaa vazi la Argentina lile ambalo ni la mistari meupe pamoja na ile ya blue bahari. Blue bahari. Alafu ukija kwenye mchezo wenyewe ni mchezo wa mapambano, sio mchezo wa kufurahia kama mpira hivi au ni mchezo wa mapambano ambayo tena yanahusu pia mpaka kuumizana. Kwa hiyo utaona kabisa pale kuna kitu ambacho kipo. Ukitafsiri pale kwenye shamba, shamba maana yake ni nini? Ukienda kwenye Wakorinto, Wa Kwanza, Wakorintho wa kwanza 3 mstari ule wa 9 nasema hivi, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu. Kwa tafsiri ya shamba ni watu wanani, watu wanani wa zile jezi, wa wale waliovaa zile jezi, watu wanani wa wale waliovaa zile jezi ya bluu na nyeupe, watu wanani waliovaa jezi ile ya kijani, watu wanani walioko shambani. Kwa hiyo ni watu. Ukiota uko shambani, maana yake wewe unapaswa kujishughulisha na watu. Ile mimea kwa maana ya sijui maharage, sijui kunde zile ambazo nimeziona, maana yake ni vyakula au ni mafunzo au ni rasilimali ambazo ziko mahali pale. Sasa ukichukua hayo yote ukitafsiri, maana yake ni hivi: kuna mpambano ambao utakuwepo katika hii nchi yetu, na huo mpambano, kuna rafu zitafanyika, kuna dhuluma zitafanyika, na zile dhuluma zitaleta vurugu, alafu hizo vurugu zitapelekea kuharibu rasilimali.
Sikiliza. Mpambano, rafu, dhulma. Ndio.
Hello again and welcome back to Nedbank Pitch and Polish.
Ndio shida ya matangazo haya. Msamehe tu kidogo kwa sababu ya okay, tuendelee.
Hiyo ni katika ulimwengu wa roho ukitafsiri kibibilia. Twende kimwili. Nini kimefanyika juzi hapa? Juzi tulisikia Mama Samia ameruhusu mikutano ya kisiasa iendelee, watu waingie ulingoni, watu waingie kwenye mapambano, na mpambano mkubwa ambao unasubiriwa ni unahusu kijani na nyeupe na bluu.
Mpambano.
Na ukweli ukija katika mwili kabisa, katika mwili, taasisi yoyote, taasisi gani ambayo ina vazi la kijani, utagundua ni wenzetu hawa wa CCM au chama cha CCM, wao ndio vazi lao la kijani.
CCM. CCM.
Ukija Chadema, wao ni bluu, nyeupe na nyekundu.
Nyekundu.
Kwa hiyo wanaozungumziwa hapa ni vyama vya kisiasa viwili, Chadema na CCM.
CCM.
Chadema na CCM. Manake sasa hivi tunaingia katika ulingo wa siasa ambao Mama Samia ameruhusu. Kwa hiyo watu wana kiu sana ya kwenda kwenye ulingo, kwenda kuifanya siasa, na watu walioko pale ambao wanaangalia, watu wenyewe pia wamegawanyika, kasoro mimi peke yangu tu na baadhi ya wazee wazee ambao pale niliwaona kama kuna watu ambao ni wa CCM, wengine ni wa Chadema, lakini mchezo unaokwenda pale, kwa tafsiri ya maono haya ambayo nimeyaona, maana yake Chadema atakuwa na ushindi mwingi sana.
Yes.
Hoja ambazo atakuwa akizitoa kwa wananchi zitakuwa zina nguvu sana na zitakubalika mno sana,
Yes. Kabisa.
lakini atafanya uzembe au atacheza rafu ambayo itapelekea vurugu. Okay, tumalizie hapa hivi ili unaelewa vizuri. Sauti ya Mungu inasema nini kwenye hii ndoto?
Sikiliza.
Kwamba katika huu ulingo wa siasa ambazo wanakwenda kufanya hizi siasa, Chadema atakuwa ana nafasi kubwa sana ya kuibiti CCM. Chadema watakubalika sana, Chadema watapata nguvu sana, watashangiliwa sana, lakini Mungu anawaonya wasije wakafanya dhulma, wasije wakafanya ubadilifu, wasije wakadanganya, wasije wakashambulia refa au msimamizi. Kwa hiyo hawatakiwi kumshambulia msimamizi. Kwa hiyo kama hii mikutano ya kisiasa atakayekuwa anasimamia kama ni polisi, maana yake sasa Chadema hawatakiwi kuwashambulia polisi kwa maneno, kwa matendo, kwa anything. Wao wanatakiwa wawashambulie CCM peke yao, peke yao, peke yao, wasishambulie polisi.
Instruction. Sikiliza.
Wakishambulia polisi ndio chanzo cha kuleta vurugu. Wakishambulia polisi, polisi wataingilia kati, watawadhibiti, alafu CCM inakwenda kushinda, alafu Chadema hawataamka forever. Na baada ya hapo sasa vurugu itaingia. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa vyama hivi viwili, Chadema na CCM, kwamba sasa hivi kuna mpango wa kisiasa. Msicheze rafu. Chadema Msicheze rafu. Wewe unaye muda huu ambao unanisikiliza, kama ni mfuasi wa Chadema, peleka hii, waambie wasicheze rafu, wasishambulie wale wasimamizi wa siasa. Kama polisi ndio wamepewa jukumu la kumanage, la kusimamia, wasiwashambulie kwa maneno, kwa vitendo, watashinda zaidi. Na hata pia inawezekana kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 pia inawezekana wakashinda na nchi ikawa ya kwao, wakatawala wao. Ila kitakachofanya wafanikiwe, wasishambulie wasimamizi. Kama ni polisi wasishambulie, kama ni kuna waziri amewekwa wasimshambulie, maana huyo pia aliyewekwa amevaa jezi ile ya kijani, na mkimshambulia tu hamtakaa msimame tena. Hiyo ni sehemu ya siasa. Upande wa raia, ujumbe uko hivi kwamba wakati siasa hizi zinaendelea, anything can happen, chochote kinaweza kutokea. Kila raia anapaswa kukaa vizuri na rasilimali zake. Kama umefungua duka kipindi hiki ambacho siasa zimeruhusiwa, hakikisha unachunga sana duka lako. Kama una taasisi yako, iwe ni ya kiafya, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya nini, hakikisha unatengeneza protection.
Sasa ninaomba niishie hapa kwenye hiki ambacho hapa nimekizungumza. Nafikiri sasa mmesikia vizuri. Haya mambo nimeyazungumza tayari Januari 6, Januari 6, Januari 6, 2023. Kulikuwa hakuna watekaji, kulikuwa hakuna wasiojulikana, ni kipindi cha Mama Samia hiki hiki. Kulikuwa hakuna vurugu, mama ndo alikuwa anapendwa sana. Palikuwa na mambo yale ya zile 4R, vikao vile ndo kabisa ilikuwa ndio wakae wazungumze. Mambo yalikuwa ni shwari kabisa. Nikasema kabisa kwamba patatokea haya mambo, Chadema watapata nguvu kubwa sana. Nani ambaye sasa hivi ambaye hajui kwamba Chadema wana nguvu kubwa ya kisiasa? Kila mtu anajua, kihoja, kimaneno, kwa lojiki, kwa kimantiki kabisa, utaona kabisa iko wazi. Lakini neno la Mungu linasema hivi, Bwana akaniambia niwaambie kwamba wasiguse wasimamizi, maana ule ni mtego na ulingo ni wa miereka, kuna mpaka kuumizana kabisa. Nikasema kuna kuja hicho kitu. Sasa kile ambacho kule nimekizungumza, ule haukuwa unabii. Unabii ndio huu hapa ambao ni wa tarehe 6 Januari. Huu ndo nabii huu wa tarehe 6 Januari 2023, ambao waliotazama, walioangalia ni wachache sana, ni watu 125. Lakini kwenye unabii kule ambako umeendelea kutimia tayari tu kwa masaa mangapi yale? Mawili. Masaa mangapi? Ni masaa mangapi? Masaa matatu tu tayari kuna watu kama 1000 wameangalia. Hii hapa. Tayari hapo kuna watu 1100 kwa masaa matatu tu, 1100. Lakini kule watu 125. Watanzania tuache kukurupuka. Tuache mikurupuko. Kabla hujatoka kuzungumza, fuatilia kwanza kitu. Watu wenye akili timamu, wenye smart mind, wenye akili timamu hutoki tu. Kwa sababu katika hii video hapa,
Alibaba.com
hii video nimezungumzia nini? Nimezungumzia unabii kutimia.
is your one-stop B2B purchasing platform that lets you source efficiently at great prices.
Hii video nimezungumzia unabii kutimia. Hebu na hii tuangalie kidogo tu, tuangalie kidogo, maana tuangalie kidogo tu hii video, kile ambacho nimekizungumza katika hii video. Haya ni masaa matatu tu yaliyopita. Leo ni tarehe ya 27, mwezi ni huu wa 9, mwaka ni huu wa 2024. Masaa matatu. Sikiliza kidogo hii video.
Naomba leo tu niongee kidogo tu. Yaani leo nizungumze tu, alafu baada ya hapo tuingie kwenye maombi kila mmoja sasa. Kila mmoja na uombe. Hebu leo niongee kuhusu tu habari ya nguvu za Mungu.
Niongee tu kuhusu habari ya nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Tunafanikiwa watu wote duniani kwa sababu tuna nini? Tuna nguvu.
Hebu ni forward kidogo.
Kuna watu ni maprofesa. Aidha uwe na nguvu ya Mungu, kama humtaki Mungu basi hamia upande wa pili kule, alafu kule ufanye vizuri. Haleluya. Hata nyie pia ni mashahidi, si ndio? Kuna watu kabisa, si ndio? Kabisa wamefanikiwa kimaisha, ndoa zao zimenyooka, uchumi umenyooka, lakini njoo angalia mindset ya mtu ilivyo, akili ya mtu ilivyo ni mbaya mbaya mbovu.
Ndio.
Kwa nini? Ana nguvu. Ishi ilikuwa na nguvu. Hata pia katika nchi ya Tanzania wako watu wenye akili nzuri tu, lakini hao sio viongozi, hawana nguvu, hawana nguvu. Miaka miwili iliyopita nilitabiri nikasema kuhusu habari ya Chadema kwamba Bwana ameniambia katika kinyang'anyiro hiki cha kwenda kwenye uchaguzi, ipo kule kwenye YouTube, kwamba wasishambulie marefa. Tena kabisa nimeongea kipindi ambacho kulikuwa kuna nini? Kuna amani. Wao na rais ndio kabisa wameelewana. Kipindi ambacho ndio kina Lema wanakuja pale pale, nikatoa unabii. Bwana akaniambia waambie kwamba wasije wakashambulia marefa, uchaguzi unaokuja wanaweza wakashinda. Wakianza tu kuwagusa marefa, habari yao itaisha. Mmeona ambacho kimetokea. Wanamshambulia rais. Sikatai kwamba rais hana mapungufu, anayo, lakini prophecy nimesemaje? Usishambulie, shambulia rais, shambulia waziri wa mambo ya ndani Masauni, si ndio? Na mawaziri wote na polisi. Wakati kumbe maelekezo wanatakiwa washambulie CCM, yani wapige CCM kwa ujumla, yani wawapige kwa ujumla wote, yani wasio kwa hawa wasimamizi, maana pia na hawa ambao wanasimamia ni watu wa chama. Kwa hiyo ushindi wao ulikuwa wapige chama kwa ujumla. Nafikiri mmeona kitu ambacho kimetokea sasa hivi. Sasa hivi Chadema hawana nguvu tena. Hawana nguvu kabisa.
Acha niishie hapo. Nafikiri nimeongea kabisa kwa kueleweka. Hapa nimezungumza kitu ambacho kimetokea, ambacho Mungu ameniambia miaka iliyopita. Hapa nimesema result. Sasa kuna mtu hapa anasema kwamba eti huu ni unabii. Huu sio unabii. Hapa ni unabii unaendelea kutimia. Chadema kweli wamepata nguvu, Chadema kweli wamepata wafuasi wengi, lakini njoo kwenye mpambano wa kinguvu sasa. Nini ambacho kinatokea? Na nini ambacho rais amefanya? Amefanya kuzuia ghasia. Maana ndicho kitu ambacho kilikuwa kinakwenda kutokea. Lakini mambo haya bado hayajaisha. Yaani hapa ngoma ndo imeanza, ni mpya, bado mbichi. Ni mpya. Mambo bado itaendelea kutokea. Tunasubiria uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa hapa akili ni ipi? Warudi sasa wajitafakari. Waanze kutafuta nguvu. Watafute power. Wasikae tu kwenye mautaratibu. Sijui katiba mpya huko haiwasaidii, watafute power. CCM wana nguvu kwa sababu wanao jeshi, na wao pia wanatakiwa watafute power. Waachane na issue za maandamano. Raia hawana power. Raia watakimbia tu, hawana power. Watafute power na wenyewe. Ndio issue nimeongelea hapa. Kwamba issue ni kuwa na power kwanza. Baada hapo tukae mezani tuweke utaratibu. Sijui kama naelewa nyinyi wa Tanzania muda huu ambaye muda huu mnanisikiliza hapa. Mnataka muelewe na mjue jinsi ya kujenga nchi yenu. Mimi naongea hapa kwa ajili ya kujenga, tujenge nchi yetu hapa. Mimi sina chama cha mtu yoyote hapa. Mimi sio CCM wala Chadema. Huu ni unabii nimeutoa mwanzoni kule kwamba Chadema wasipige marefa. Washambulie marefa. Kipindi hicho nafikiri tena kipindi hicho hata waziri wa mambo ya ndani nafikiri hakuwa Masauni. Alikuwa nani huyu? Mwigulu. Alikuwa huko. Nini ambayo leo imetokea hapa? Mimi sibahatishi vitu, sibahatishi vitu hivi, sibahatishi kabisa. Kwa sababu anayeniambia ni Mungu mwenyewe. Mwache mkurupuko. Tanzania acheni kurupuka. Tulieni. Tulieni. Na mimi sizungumzi hapa eti nitafute mniamini.
Mimi nafanya kwa manufaa ya nchi. Tena hata kwa manufaa ya huyo hata ambaye muda huu hapa ananiongea vibaya hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimeona nizungumze hii ili pia iwasaidie wengine. Kuna wengine pia ile video hawakuangalia. Kwa hiyo nimeona niweke hapa ili muweze kuangalia. Mungu awabariki sana. Lakini pia mwenye akili nafikiri ameelewa sasa. Avoid kukurupuka. Pima vitu alafu ndio uje uzungumze. Pima vitu alafu ndio uje uzungumze. Huyu mtu hapa hakutoa unabii. Mimi hapa huu sio unabii. Mnisikilize Watanzania wenzangu, mnisikilize. Huu sio unabii. Hapa ni unabii kutimia. Prophecy inaanza kuchukua hatamu. Inaanza kuchukua hatamu. Na mpaka ninavyoongea mpaka ile kabla ya maandamano Chadema walikuwa bado wana nguvu. Walikuwa bado wanayo. Ziko na nabii zingine ambazo pia nimezungumza kuhusu habari ya mwenyekiti wa Chadema Mbowe. Nimeongea vizuri. Mimi sina chama, mimi sio CCM wala Chadema. Mimi naangalia maendeleo ya nchi. Tunafika wapi? Mimi ni mtu wa imani. Yaani mimi kama chama changu ni cha imani. Ipi ya kumwamini Mungu? Ndio niko huko. Siko CCM wala Chadema. That's why hamnielewi. Mkinipimia huyu kama Chadema, baadaye CCM, baadaye mbona hatumuelewi? Kwa sababu gani? Mimi siko huko. Bwana awabariki sana. Mungu azidi kuwatia nguvu. Amen.